Leo tuko hapa kuzindua warsha ambayo itakusanya sasa maoni ya wadau kuhusiana na mkakati wa kitaifa kwenye uwekezaji wa viwanda vinavyozalisha dawa na vifaa tiba nchini Tanzania. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ina majukumu ya kitaifa kuratibu masuala yote ya uwekezaji kwenye sekta ya viwanda na biashara na uwekezaji katika nchi yetu. Hivyo basi, viwanda vya dawa na vifaa tiba kama viwanda vingine vyovyote vinahitaji ardhi kwa ajili ya uwekezaji, vinahitaji nishati mbalimbali kwa ajili ya kuvianzisha, lakini pia vinahitaji masuala yote ambayo yanashughulika na viwanda kwenye nchi yetu. Hivyo basi, mkakati huu ambao leo umekusanya wadau mbalimbali, tuna wadau kutoka serikalini, tuna Wizara ya Nishati, tuna Wizara ya Ardhi, tuna wizara inayoshughulika na masuala ya afya na wizara nyingine pamoja na ile mamlaka inayoshughulika na mazingira. Kwa pamoja tunajadili kwenda kuziondoa changamoto za uanzishwaji wa viwanda pamoja na sekta nzima ya biashara kwenye sekta ndogo ya vifaa tiba pamoja na madawa. Ndugu waandishi, kama mnavyofahamu, nchi yetu ina takriban watu milioni 60. Tutakuja kupata data sahihi hapo baadaye baada ya matokeo ya sensa. Na hawa watu wote wanahitaji huduma bora za kiafya. Huduma bora za kiafya zinategemea pamoja na mambo mengine upatikanaji wa dawa sahihi, upatikanaji kwa wakati na upatikanaji kwa gharama nafuu. Dawa na vifaa tiba. Ni jukumu la Wizara ya Uwekezaji na Viwanda na Biashara kuhakikisha inawezesha mazingira bora ya uanzishwaji wa viwanda ambavyo vitakwenda kujikita kwenye swala la uanzishaji wa dawa, uzalishaji wa dawa na vifaa tiba.
Vifaa tiba na dawa ni nyenzo muhimu sana katika utoaji wa huduma bora za afya. Nadhani wote mnaweza mkakumbuka kipindi ambacho tulipata hata gonjwa la uviko, namna gani nchi nyingi, mifumo mingi ya afya iliweza kutikisika. Kwa hiyo UNDP kwa kuliona hilo, tumekuwa tunafanya kazi na serikali ya Tanzania kujaribu kutatua changamoto za supply chain kwenye sekta ya afya, lakini sio tu kwenye eneo la kununua dawa, kuboresha mambo ya manunuzi, lakini vile vile tumeona tumefika wakati sasa kama nchi tuweze kujitegemea kwenye uzalishaji wa dawa.
Serikali imetambua kwamba sekta ya dawa na ya kutengeneza dawa na kusambaza dawa na vifaa tiba ni sekta ya kimkakati, ni strategic sector ambayo ina athari sana katika ustawi wa jamii na ustawi wa nchi, na vile vile ni suala ambalo linagusa sana usalama wa nchi, kwa sababu kama tunavyoelewa, nchi yetu bado ni nchi maskini na inakabiliwa na magonjwa mengi yanayotokana na maskini. Kwa hiyo ni muhimu tujitegemee katika upatikanaji wa dawa kutoka ndani ya nchi. Tuweze kufikia takriban asilimia 60 mpaka 80.
Kwenye stadi hizi tuliweza kuona changamoto kadhaa ambazo viwanda vinapitia. Nadhani tulizungumza na viwanda, tulizungumza na mamlaka husika ambazo zinafanya regulation ya hii sekta, na tukaweza kuziainisha changamoto zote. Na sasa kwenye huu mkakati, kila changamoto ambayo imeonekana tumeweza kuiletea mkakati ambao utaweza kupelekea kwamba changamoto hii ikaondoka, na matokeo yake sasa basi tunapoenda mbele huku tunategemea kabisa kama wizara ikitekeleza huu mkakati, tunategemea changamoto hizi nyingi zitakuwa zimefikia ukomo na hatimaye tutakuwa tumeweza kufikia vision ya Mheshimiwa Rais ya kuweza kuzalisha dawa za dawa kwa ndani na kutosheleza soko letu la ndani.